Spotlight walijitokeza watu wengi sana, na moja kati ya msanii ambaye alijitokeza na alikuwepo ni Tannah. Nikimzungumzia Tannah, I hope unaelewa ni mshindi ambaye alipatikana kwenye Bingwa season iliyopita. Sasa speaking of Tannah, tunajua kwamba yeye ni king herself, anachana na anakiumiza na anakiwasha kinoma noma, lakini bwana, kuna vitu ambavyo, kuna stories ambazo ziliibuka zikisema kwamba Tannah baada ya kushinda sasa ile Bingwa na nini, kuna bishosti yake. Baby Mia, ushosti kama kidogo ulikuwa sijui unaelewa. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni nini baada ya dada kushinda, ndo kama ameona wivu ama imekuwaje? Nobody knows, lakini kwa sababu Tannah tulikuwa naye pale, tukaona sio mbaya tumuulize Tannah, what's up, ni nini kinaendelea, nini kimetokea kati yako wewe na Baby Mia? Ni kwamba ameona wivu, shosti akaona yeye sasa hivi ana drive, mimi si drive, hatuwezi kuvibe ama ni nini? Tannah huyo hapa anatuelezea na alituambia ni kitu gani ambacho kili happen kati yake yeye pamoja na Baby Mia.
Kwa sasa hivi mimi sina mamlaka ya kuongea chochote kiukweli, nisikudanganye, kwa sababu Female Gang iko na management ambayo ni management yangu ya Kili Records. So mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema Female Gang bado ipo kwa sababu tuna mkataba, lakini pia tuna ngoma ambazo tumezifanya nyingi sana ziko ndani. So sidhani kama niko kwenye position ya kuongelea Female Gang sasa hivi.
Spotlight.